Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Asante sana mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV, na kuambia mambo ni kamili gado, mambo ni shwari zaidi sana, kama unavyokuambia kwamba tunaendelea kuzunguka na kuongea na baadhi ya wasanii wa hapa kambini Nyarugusu ambao wana trendi sehemu mbalimbali sasa za kona ya dunia na mziki wao wa lugha ya nyumbani ambao unaendelea kufanya vizuri kabisa kwenye lugha ya Kibembe. Na hapa na msanii mmojawapo ambaye anafanya vizuri sana hapa kambini Nyarugusu, Jamhuri ya Muungano ya Watu wa Tanzania, anaitwa Nyagoman. Babazi, tunakosea ama kuna jina lingine ambalo utaongeza?
Yeah, kwa majina naitwaga Nyagoman Bebera Bembe Boy aka Ekombwa Mabwe. Yes.
Kama unavyosikia ni Bembe Boy. Eh bwana, tutakuwa na story fupi tu ambayo tutakwenda kupiga na Nyagoman mida kama na hii. Tunaomba uwe mvumilivu tu, maana story haitakuwa ndefu, lakini itaunganika na story zingine ambazo tutaendelea kuzifuata. Eh bwana, kuna gumzo ambazo zimezagaa mtaani sana. Ni gumzo ambayo inasema kwamba wewe unajiita captain wa mziki wa Ubembe na wengine anajiita kanali ambayo ni Follow. Hizi gumzo kwa mashabiki unataka kuzizungumzia vipi?
Kujiita kapteni, unajua kapteni wa ekipe au kapteni wa timu yoyote waga ni kiongozi wa wenzake. Na maana kuna wachezaji wengi hapo uwanjani, lakini kapteni yeye hata akiwa nje ni kapteni tu. Kwa hiyo ndio maana nilikuja kujikuta kwamba kwa muziki wa hapa kwetu wa Kibembe niliusukuma kwa njia nyingine na nikapeleka mbali zaidi. Na nikajiona kwamba no, kwa nini sijiite kapteni? Yes.
Asante sana. Hivi ni kweli gumzo zingine ambazo zinasema kwamba ni wewe ndio uliyemsaidia kumtoa Follow, yaani ulisaidia kabisa kwa namna nyingi sana ili Follow aweze kusikika.
Ya, yule alikuwa ni mdogo wangu, tumepambana sana. Kuna mambo mengi tulifanya. Nadhani katika harakati za yeye kutaka kupata nafasi na kutaka watu wamjue, nadhani alipitia kwangu. Kwa hiyo alipopata nafasi akaanza kufanya biashara yake vingine, kwa akatoka akaanza kufanya mambo yake mengine.
Hivi ni kweli ule msemo ambao unasema kote kitaani kwamba wewe unasaidia wasanii wengi sana hapa Nyarugusu kuweza kutoka?
Ya, ni kweli. Ni kweli. Nafikiri katika wasanii ambao wako on trending, nafikiri hakuna ambaye hajapitia kwenye mikono ya Nyago. Ya, nadhani ndio hivyo.
E bwana, gumzo zingine zinasema kwamba na wala sio gumzo, ni kweli kabisa. Msanii ambaye anaitwa Ave Simba wa hapa hapa kambini Nyarugusu amefuta kolabo yako ya wewe naye on YouTube, yani katika channel yake ya YouTube ameifuta kabisa. Hii inakuwa kwa sababu gani?
Kikubwa mi siwezi nikaelewa sababu ni nini, lakini unajua wasanii wetu hawa waga wanakosea. Hawajui yani kuendeleza sanaa yao ni nini. Labda mimi nilichokiona kwamba kwa akili yangu haraka haraka niliona kwamba labda ile ngoma anataka ifanye kama kuirudia au wafanye na mtu mwingine tofauti na sisi, na ndio maana ameona aifute, lakini haikuwa nataka yeye, haikuwa na sio lazima aifute, angeweka tu hata remix fresh, lakini kwa sababu mawazo yake ameona afute, mimi siwezi kabisa na kitu chake na YouTube channel ya kwake, lakini sikufurahiwa na hicho kitu.
Wewe unajisikiaje kusaidia watu ambao kesho wanatoka zaidi yako? Wewe unajisikiaje?
Mimi sidhani kama kuna mtu ambaye nimemsaidia ambaye ametoka zaidi yangu. Sidhani kama hilo lipo. Yes.
Nyagoman, mashabiki wanakupenda sana na wanapenda muondoko wa mziki wako, lakini wanasema kwamba ubadili kidogo kwa lugha. Yaani unaweka sana Kiswahili mbele kuliko lugha ya nyumbani, na wao wanataka kusikia lugha ya nyumbani.
Ya, nadhani kwamba ukiona Nyago ameanza Kiswahili au kutafuta sehemu nyingine, ina maana kuna sehemu nyingine anaitafuta, lakini Kibembe hakiwezi kukosa ndani. Ina maana kwenye uandishi kila siku tunakuwa tunashauriwa, tunakuwa tunaambiwa no, hapa mlifanya hivi mkafanya vizuri, hapa mlifanya hivi, mnaweza kubadilika mfanye kingine kitu tofauti na hichi ambacho kimetangulia. Unajua kwamba huku nyuma tulifanya sana ngoma za Kibembe sana. Na ikatokea kwamba tumeteka mioyo sana mashabiki zetu wenzetu wa Kibembe. Na hata kama wakiwa na play sehemu, kuna wengi wako dawa, wako sehemu tofauti tofauti, wanatuambiaga hizi ngoma zenu mngekuwa mnajitahidi hata Kiswahili kinakuwa kidogo na Kibembe kidogo, watu wangekuwa na appreciate na kupenda. Because hii ngoma nitavumilia, mlikuwa Kiswahili na Kibembe, tumetokea kupendwa na dada mmoja wa TikTok ambaye ni Mtanzania, lakini anaimba hadi Kibembe. Kwa hiyo ile mimi naona kwamba ni Bembe to the world inaenda inatawanyika. Kwa sababu gani? Tukifanya tunachanganya Kiswahili na Kibembe, watu wanapokea kwa shauku. Kwa hiyo kikubwa kwamba ni yale bado tu tunabadilika ili tutafute sehemu nyingine ya kuegamia. Yes, nafikiri.
Yeah, mziki sasa wa Nyarugusu una trend popote ulimwenguni. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imebamba kabisa. Na watu wanasema kwamba kwa mashabiki wao wanasema kwamba inabidi mpunguze kutaja majina sana kwenye music yenu. Wewe unafikiria kwamba hili nalo ni tatizo kabisa?
Ya, ni tatizo kubwa na tushakutana nalo, na nadhani wasanii hapa wengi waga wanaangalia Nyago afanye nini. Nafikiri kwa sasa hivi gisi ninavyofanya, nafikiri na wao watafuata ninavyofanya. Kwa sababu huwezi ukasikia tena kwenye ngoma yangu bosi fulani, bosi labda iwe ngoma inahitajika nimtaje, lakini sio kwa sababu nimtaje kwa sababu ni hivi, no. Hamna. Kwa hiyo kikubwa nikibadilika, mimi nadhani wasanii wengi watabadilika. Yes.
Ya rapa ambaye tunamtegemea hapa Nyarugusu Emoda, kwa sasa anaandaa safari yake ya kutoka hapa kambini na kujielekeza Marekani. Hivi unafikiria nani tena ambaye anaweza akachukua nafasi ya Emoda hapa? Kwanza unamkubali Emoda kwamba ni rapa mkubwa hapa?
Ya, anafanya vizuri na ni rapa ambaye ameteka watu wengi na watu wanamuelewa tuseme kiufupi. Lakini kwenye safari yake kwenda Marekani sidhani kama naweza nikasema ndo hakutatokea mwingine au kutatokea mwingine, maana kipindi yeye alipokuwa hayupo bado hajawa mkubwa, kuna watu wengine walikutania wanafanya na wakawa wakubwa. Kwa hiyo na yeye anaweza kaacha nafasi au kule kule Marekani akaendeleza, watu wakawa tu wanamsikiliza.
Mimi nasema kwanza kwa hapa hapa kwa hali ya sasa ni nani ambaye anaweza akashikilia tena ile namba ambayo Emoda anashikilia?
Kwa sasa hivi bado, maana itachukua muda kwa sababu kufanya kama Emoda ni vigumu sana. Ni vigumu maana ni rapa ambaye alikuja na style yake tofauti na marapa wengine.
Nyagoman aka Bebero. Msanii ni kioo cha jamii, msanii anafunza jamii. Cha ajabu Nyagoman ameshikwa picha kwenye boxer. Na akiangalia vizuri hapa Nyarugusu ndio kuna familia nzima inakuona, dada zako, kaka zako wote wanakuona hapa. Imekuwaje mani mpaka ukafikiria unawaza kwamba utafundisha nini ambao ulishikwa picha ukiwa kwenye boxer?
Kwanza mi katika usanii wangu sichuagi kauli ya kwamba msanii ni kioo cha jamii. Mi kwenye usanii wangu nachukua kwamba msanii ni mtu mwingine tofauti na jamii. Na maana kwenye tofauti wangu mimi na jamii ni yule pale mimi nikifanya kitu cha tofauti na jamii ndio msanii. Maana nikisema kwamba kwenye sehemu ya jamii siwezi nikasukwa.
Lakini nikisema kwamba hivi ukiona kijana mwingine ambaye anashikwa picha kwenye boxer, wakimuuliza akasema nimemuiga mtu wangu ambaye namwamini sana ambaye ni Nyagoman, wewe haoni kama hapo umefunza?
Ya, ina maana kwamba usanii wangu mimi ukiona mtu naye ameshikwa kwenye box ina maana anatamani kuwa msanii kama Nyago. Lakini yule mtu ambaye anatamani kuwa msanii kama Nyago hawezi akafanya vile.
Je, ni msanii tu ndo ana ile haja ya kushikwa picha kwenye boxer?
Ya, ina maana kwamba sisi wasanii tunakuwa na vitu tofauti na watu wengine wa kawaida. Kwa hiyo unakuta msanii ametobolewa pua. Ametobolewa vitu vingi tofauti ambavyo kwamba mtu mwingine wa kawaida hawezi kuvifanya. Ina maana kwamba kwenye usanii tunaruhusiwa kufanya vitu ambavyo jamii haiwezi kufanya. Ndio maana tunapigwa tattoo, tunaweka vitu vingi kwenye vichwa nini na nini. Unakuta wengine wanavuta hadi bangi nini na nini. Kwa hiyo ni ile hali kwamba ya kuwa tofauti na mtu mwingine. Ndio maana Nyagoman unaweza kumkuta leo amekuwa hivi, leo akawa hivi. Lakini ukija nyumbani hapa kwenye jina la Alain, maana hapa ndo nyumbani. Ikiwa kwenye jina la Alain utanikuta unyago haupo. Ina maana ikiwa kwenye kazi ndo unyago unaingia. Yes.
Nyagoman, inakuwaje nyimbo ambazo wewe unaandika ndo zina trend sana? Ukiandikia mtu nyimbo ina trend sana, maana sio swala eti la gumzo, ni kweli kabisa wewe ndio uliandika nyimbo ya Egwagude. Wewe ndio uliandika nyimbo ya Egwagude na nyimbo ambayo ilitrendi sana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini ukisema Nyagoman Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, wanakuwa kama wana matatizo sana ya kukufahamu, lakini wakitaja ile nyimbo wanaijua sana. Inakuwaje mani, unafanya nini kwenye kuandika kwako unashinda kujiandikia mwenyewe, ukiandika za wengine zina trend?
Kikubwa kwanza mimi kwenye kitu ambacho Mungu amenipa ni ile kwamba naweza nikamuinua mtu akawa mkubwa kuliko hata mimi ninavyofikiria. Mimi pale kwenye malengo yangu mimi najua kwamba huyu nitamfanya awe mkubwa lakini ataishia hapo. Lakini pale kwenye mimi ninapotaka mimi aishie, yeye anapita pale nilipokuwa nataka. Ina maana nikiandika ngoma kuna mawazo mengi naweka kwenye kazi ya mtu kuliko kuweka kazi kwenye mawazo kwenye ngoma yangu. Kwa sababu mimi nikiwa nafanya kazi ya mtu naona kama mimi nafanya vizuri kuliko hata ninayofanya cha kwangu. Ina maana ndo hapo kwamba najikuta kwamba nikifanya cha mwenzangu kinaenda sana kuliko hata cha kwangu. Ina maana ngoma ambazo mimi nimeandika za watu wengine tofauti na za kwangu zinakuwa zinaenda sana kuliko za kwangu. Yaani hicho ndio kitu kwamba mimi sijui nisemeje, lakini kikubwa tu ni Mungu tu ndo ana mpango wake. Unajua kila mtu anakuwa na nafasi ambazo Mungu amemwekea. Ina maana nafasi ya Nyago inakuwa hiyo, lakini kwenye jina kuenda sana ngoma ya Gude inaweza ikaenda, lakini jina la Nyago halitokosa kwenda. Ina maana lazima ajue tu huu ni uandishi wa Nyago, Nyago unafanya hivi. Ina maana ngoma nyingi ambazo zimetrend sana ambazo zilikuwa zimevuka mipaka kutrend, nafikiri nyingi nimehusika mimi. Kwa hiyo kikubwa tu niseme tu kwamba ni njia nyingine Mungu ambaye anakuwa ameipanga kwa Nyago. Maana ngoma ambazo naandikiaga watu ndo zinaendaga sana nafikiri.
Kwa kumaliza maliza, Nyagoman, unajisikiaje kuwa mbele ya watazamaji na mashabiki wako wa Tanganyika TV kwa kumaliza?
Mimi niseme kwamba nawashukuru Mungu kwa sababu sijawahi kufanya interview na Tanganyika TV na leo ndo mara yangu ya kwanza. Niseme tu ni kitu cha kutusupport sisi wasanii wa Nyarugusu.
Na kitatufanya sisi tujivunie. Kwa Tanganyika na TV tulikuwa tunasikia tu. Na leo nimeingia hapa kambini, nimekuja kutuangalia wasanii hapa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Mimi niseme tu Nyagoman, nimefurahi, nimependa sana ujio wenu na karibuni tena. Bado tupo na mashabiki wetu, tunawapenda. Yes.
Asante sana mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV, nakwambia siku zote mambo mazuri yataja haraka. Ni hapa ndipo tumemaliza man. Nasema saluti kwenye vigongo vingine.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.